Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa hii chaneli yetu ambayo ni Enny Mpole Patanisho Show, na hapa ndani ya show tuko na Hash Kava. Hash Kava.
Ndiyo.
Mambo Hash Kava?
Niko salama.
Yeah. Hiyo ndio jina lako?
Hiyo ndio jina yangu.
Yes.
Ukiingia pale YouTube unaweza search Ash Gava na utapata mambo mengi sana yenye tumefanya.
Yes. Asante sana Hash Kava.
Ndio hiyo.
So Hash Kava, nimeona leo mada ya leo ni kwamba tunaongelea mambo ya je, ushawahi jipata kwenye depression?
Ndio hiyo sasa, na ndio nimekuja hapa leo siku ya leo ili tupate kuelimisha watu kuhusu depression na kuhusu hii kwa Kiswahili tunasema ni msongomano wa mawazo.
Yes. Karibu sana. Yeah. Yeah. Wa mawazo. Yeah.
So tunafaa ndio nimekuja tuwafunze ili unaweza ishi hata ukiona hiyo tunasema in short stress.
Mm-hmm. Yeah. So Hashkava, I hope also you have experienced these things of depression, eh?
Yeah.
Unaielewa vizuri. Ume experience gani yenye kufanyikia ndio ukakuwa depressed sana?
Ndio niamue kukuja kuzungumzia hii mada.
Yeah.
Unajua kuna wakati pia sisi wanadamu tuko na mapungufu yetu ambayo inatufanya tunajipata katika viwango vingine tofauti.
Mm-hmm. Hii ni ukweli sana. Yeah.
Unajua sometimes kama unaishi tuseme kwa nyumba ambayo umekodi pale, na saa zingine hata labda mama mboga uko na pesa yake hujalipa.
Ni ukweli. Ni ukweli sana.
Unajua unakaa ukifikiria niko na deni ya mtu fulani na ikifika siku fulani atanidai. Alafu ukikaakaa unafikiria mtoto wangu alifukuzwa shule. Unakaakaa unaona bwanangu tulikosana, tulikujia kitu kidogo tulikosania, labda alikwambia uende ukuje na mkate, wewe una hela. Unaona?
So Hashkava, nataka tuzungumzie hizi vitu ambazo zinafuatiwa zifuatazo, eh? Kitu ya kwanza ina cause depression, kitu ya kwanza ni kazi.
Ndio.
Na kwa kazi kuna pesa.
Mhm.
Si ndio?
Ndio.
Ukosefu wa pesa.
Ndio.
Na ingine ni kukosanishwa na bibi. Unajua kazi ndio itafanya mkosane na bibi. Kazi ndio itafanya mkosane na landlord. Kazi ndio itafanya mkosane na mwenye duka. Kazi ndio itafanya mkosane na paka na principal shule kosi ya watoto kulipiwa school fees. So nataka tuzungumzie hii mambo.
Ndio hiyo.
Wewe umesha experience hii mambo ya kukosa kazi kabisa?
Kazi watu hukosa.
Yeah.
Nilishaikosa kazi.
Aya, ulikosa kazi, ulifanya nini?
Mimi kuna wakati nilikaa bila kazi.
Yeah.
Na hali ilikuwa hali si hali.
Ni ukweli. Sasa mm-hmm.
Kwa sababu wakati ule ambapo hauna kazi, obvious hautakuwa na kitu cha kuleta kwa meza.
Yeah. Ni ukweli.
Na ukikosa kitu ya kuleta kwa meza, lazima kutakuwa na maswali.
Mm-hmm. Ni ukweli sana. Mm.
Na especially mtu ambaye ako na familia.
Aha.
Utaweza jipata ya kwamba wakati unakosa kuleta hata kitu kwa meza, ni rahisi sana kukosana na mkeo.
Ni ukweli sana.
Ni rahisi sana kukosana na mumeo.
Mm. Unajua sasa nimeona, unajua nowadays our relationship nowadays, sasa kama huna pesa hamwezi mkakaa kwa amani.
Mm-hmm. Mm.
Na unajua nimeona vijana wengi, hata nikiwa nikifanya patanisho, nimepata na kijana mwingine alikuwa almost depressed kukufa.
Mm.
Alikuwa almost kucommit suicide.
Mm.
Kosi ya kukosa kazi.
Mm-hmm.
Hakuwa na kazi, nyumba yake imefungwa, chakula hana na marafiki wamemtoroka. So alikuwa amefika at a point ya kujiua.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mimi kama patanisho nikampatia tu elimu kidogo. So wewe Hashkava, in case umepata na ile changamoto kama ile, unawezaje shauri mtu kama yule sahi pale?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Ndio tujue watu wanaishaje kukosa kazi.
Mm. Kukosa kazi sio mwisho wa maisha.
Yeah. Ni ukweli sana.
Unajua kesho ipo, kesho hiyo ingine hakuna.
Ni ukweli.
Yote inakuja kwa mipangilio ya Mungu.
Yeah.
Ile ambayo Mungu amekupangia wewe lazima itatimia tu.
Yeah. Mm-hmm.
Na labda unakosa kazi ndio iwe ushuhuda wako wa baadaye.
Yeah, mi naonanga ni kwamba labda unajua kuna kingine na kuchanga with a reason, ah? Labda ukose kazi ili labda upate hiyo level ingine. Labda Mungu anataka kukujaribu mahali, si ndio?
Ndio hiyo.
So in short inamaanisha nini ya kwamba never give up in your life, ah?
Mm.
Even if umesearch leo kazi hujapata, kesho jaribu, kesho kutwa jaribu, kuna siku utafunguka.
Mm. Mm.
Unajua nafikanga Hashkava nilikuja nikaona ya kwamba unasangangana leo utafute leo kazi, kesho utafute.
Mm.
Ile siku yenye unaquit hivi ndio huwa inaomoka.
Mm. Kweli.
Unashika. Hiyo siku tu yenye umetafuta kazi kwa miezi 6.
Mm-hmm.
Ile tu mwezi wa 6 yenye nataka sasa give up ndio kazi huwa inapatikana.
Ndio hiyo.
So namaanisha nini?
Mm.
Ukiwa pale unaniangalia pale, never give up in your life.
Mm. Mm.
Kazi ziko, kazi ni ngumu kupata, but jaribu.
Jaribu kila siku, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Wanasema Mungu hawezi akamtupa mja wake.
Ndio hiyo.
So wewe endelea kumtumikia Mungu na endelea kujituma, jitume, jipatie nguvu kila wakati. Ukiamka asubuhi, hata kama wanywa maji peke yake asubuhi ukienda kazi, kunywa maji, enda tafuta tena, omba Mungu, ukienda utapata kazi, au sio?
Kweli.
Na kitu kingine nimetaka tuongelee, unajua kazi ina affect sana pesa kwa ndoa. Sasa ndoa inafanya watu wanakuwa depressed. Sasa unapata mtu ako na depression juu ameachwa na bibi yake.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, Enny Mpole.
yes. 'Cause Kidogo tu before tuendelee. Niona hapa kuna mtu anaitwa Mary, anatumia text ananiambia ya kwamba pia yeye ameshaijipata kwa situation ambayo ya kukosa kazi. So pia anazungumzia, anajipa moyo kwamba anaambia watu ya kwamba never give up. Hiyo text ndiyo anatuma hapa, never give up. Tuendelee. Ehe, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nazungumzia hili.
Yeah.
Watu wengi, wengine hata wako na pesa, lakini wako na depression.
Ni ukweli. So mtu mwingine ako na pesa.
Wako nazo.
Unajua mimi nilikuja nikaona Hashkava. Usiwahi tamani kitu ya mtu mwingine. Unashika? Usiwahi tamani kitu ya mtu mwingine. Ama usiwahi tamani maisha ya mtu mwingine yenye anaishi. Kuna watu wako na pesa, lakini wako depressed. Kuna mtu mwenye hana pesa, ako sawa.
Yes.
Si unaona?
Kuna watu wako na pesa.
Yeah.
Kuna hata wengine najua. Lakini hizo pesa zake hata hazimsaidii.
'Cause napata hapa
kwa sababu unaweza pata ako na pesa ndio. Lakini mambo yale anapitia mengine, hata anaona pesa zake sio muhimu.
'Cause hapa napata mtu anaitwa Mutuku. Anaitwa Christopher Mutuku. Ananiuliza, yeye ako na pesa, lakini ako na depressed. Afanyaje? Yeye already ako na pesa. Si ati hana pesa. Ako already na pesa. So anauliza, afanyaje aweze kusurvive?
Kitu cha kwanza, Bwana Mutuku, ningependa kukuhimiza hivi. Kitu cha kwanza, jaribu uangalie chanzo chenye kinafanya unakuwa depressed. Kwa sababu lazima kuna kitu ambacho kinamuuma ndani, ambacho labda angetufafanulia, tungeweza kufanya nini? Kuzungumzia na kumwelezea vile anaweza fanya.
Ni ukweli sana.
Kwa sababu ukiwa depressed, lazima kuna kitu ambacho kimekukwaza. Na ndio ikafanya sasa unakuwa na stress. Unajua hata wengine wanakuwa distress juu ya kazi, wengine wanakuwa distress juu ya mambo mengi tofauti tofauti.
Ni kweli sana.
Lakini mimi kile ningependa kuambia ni kujipa tu moyo. Na wengine watafute counseling. Counseling ni muhimu sana. Ukisikia uko na depressed, tafuta counseling, enda counseling.
Yeah.
Counseling watakucounsel, watakuadvise, watakupatia advice mzuri mzuri, ambazo utaona hata life kumbe sio lazima ukuwe na pesa ama usiwe na pesa. Life continues.
Yeah. So tunaweza mwambia mpenzi mtazamaji pale, ukiwatch kipindi yetu, tutakuwa tunakuwa hapa live kila wakati, eh?
Ndio.
Tutakuwa tunakuwa hapa tunakupatia ushauri. Ukiwa na depression yoyote, wewe nitumie text, usiache kunitumia text pale tu kwa hapo kwa page yetu pale chini, text pale, alafu tutapata ushauri, tutapata ni ujumbe wako pale, na tutakuwa tunajua vile tutakushauri. Ambayo tutapatana tena kwa live ingine, tuone itakuwaje. Kumbuka ya kwamba tumekuwa hapa live na Hashkava. Hashkava, tukimalizia, nimeona director aniambia kwamba time pia inasonga. Unaweza ambia watu maneno ya mwisho tukimalizia hii show?
Ningependa kuambia watu hivi, wenye wako na maswali na wenye wako na maoni, wanaweza tuma tu, tutaangalia hizo jumbe zao, tutaangalia na tutaendelea kusaidiana.
Yeah.
Kwa sababu hii mambo ni kusaidiana. Yeah.
Asante sana. Nimekuwa wenu Enny Mpole, Patanisho Show, na hapa tukiwa na Hashkava kwa kipindi ambacho, Je, ushajipata kwa depression?
Asanteni sana.
Swali ndio utajibu pale, au sio, Hashkava?
Ndio.